Kimeonekana, kimeonekana. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 3 na wa 6, utasoma mstari wa 10 na 19 mpaka 20. Tarukaruka kwa ajili ya muda, ni habari ndefu na historia ya kile tunachokitafuta kimeonekana leo. Andiko inasema, na punda wa Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Na punda wa Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kishi akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe uondoke, uende ukawatafute punda hao. Twaa mtumishi mmoja pamoja nawe uende ukawatafute punda hao. Naye akapita kati ya nchi ya milima milima ya Efraimu, akapita kati ya nchi ya Shalisha, lakini hakuwaona. Kisha akapita kati ya nchi ya Shalimu, wala huko hawakuwako. Wakapita kati ya nchi ya Benjamini, lakini hawakuwapata. Hata walipofika katika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari ya punda akatufikiri sisi. Naye akamwambia, tazama, katika mji huu kuna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote ayasemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweze kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea. Mstari wa 10 anasema, basi Sauli akamwambia mtumishi wake, umesema vema, haya twende. Wakaenda mpaka mji ule aliyokuwamo mtu wa Mungu. 19:20 anasema, Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi mwonaji, tangulia mbele yangu ukwee mpaka mahali pa juu, kwa maana utakula pamoja nami leo, kisha asubuhi nitakuonyesha uende zako, nami nitakuambia yote ulio nayo moyoni mwako. 20 anasema, na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu usijiuzi kwa ajili yao, maana wameonekana. Na wale punda zako uliowapoteza siku tatu usijiuzi kwa ajili yao, maana wameonekana. Huo ndio ujumbe wangu na ni mstari wa ujumbe wa mchana wa leo. Nisome na kitabu cha Luka 19 mstari ule wa 10. Anasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Unachokitafuta kimeonekana. Samueli akamwambia Sauli, nitakueleza yote yaliyoko moyoni mwako na kisha utaenda zako. Na wale punda unaowatafuta siku hizi tatu usijizuru kwa ajili yao, maana wameonekana. Na wale punda uliowatafuta kwa muda mrefu usijizuru kwa ajili yao, maana wameonekana. Maandiko yanasema kulikuwa kuna mtu mmoja katika ule mji, jina lake alikuwa anaitwa Kishi. Baba yake na Sauli alikuwa ni mtu mwenye nguvu, mwenye uwezo, mtu maarufu katika ule mji.
Ana mtoto ambaye jina lake alikuwa anaitwa Sauli, na maandiko yanasema Kishi alipotelewa na punda, punda wa Kishi wakapotea, na walipopotea akamwambia mwanaye Sauli, mchukue mmoja wa watumishi muende mkawatafute punda hao. Najua